Inawezekana akawa na begi kubwa lakini hata
Kaja Pablo na begi lake kubwa, kwa hiyo
yani unaweza ukaja na begi kubwa kiasi gani, lakini bado haziwezi kutosha nguo za miaka 2. Mkataba wake si ni wa miaka 2, si ndio?
Miaka 2.
Kwa hiyo huwezi kuja ah,
Zingine si atanunua huku, lakini itoshe tu kusema begi alilokuja nalo ni begi kubwa.
ni jambo zuri pia.
Mkulo ulitakaje?
Eh, eh?
Ulitakaje?
Ah, ah, amekuja
Au unataka anunulie kuku?
Yaani ungeongea na Pablo kwenye simu, bwana unakuja, ungemshauri nini?
Pablo hajui kama kuna Karume huku.
yani ningemwambia njoo huku, yani yeye aje tu kama vile alivyo ange
We mwenyewe ukitoka hapa tu kwenda Iringa unabeba begi.
Ah, ah.
Kwa nini uendi kama ulivyo?
Lakini wakati Pablo anakuja na tunajaribu kutafuta uongozi wa Simba kuona mwalimu anaanza mazoezi lini na vijana anaungana na vijana lini, lakini inavyoonekana walikuwa kwenye kikao na so far ni kwamba mwalimu atakuwa anaenda kukabidhiwa ofisi yake sasa na majukumu yake yaanze mara moja, maana muda sio rafiki hata kidogo.
Na pia nimeona picha kwenye peji ya Simba alipita mazoezini.
Eh, amepita mazoezini kwa muda ambao amefika, bado kulikuwa kuna uwezo wa kutembelea
Eh, amefanya
Kafika tangu saa 4 asubuhi.
mazoezi
walikuwa wako gym, kaenda kuwapa tano wachezaji. Ni kizuri kwenda kuwaona wachezaji wako mapema.
eh, yes. Lakini wakati Pablo anakuja kuna habari ambazo zimejiri leo zinawahusu klabu ya Simba na mchezaji Dosa Gikanji. Huyu ni Mkongomani, si ndio?
Yeah. Ni mchezaji ambaye alihusishwa sana na Simba wakati wa dirisha la Januari alihusishwa sana na nadhani wengi wakawa na suggest kwamba baada ya michuano ya CHAN atakuwa anakuja kujiunga na Simba, na taarifa zilikuwa zinaeleza kwamba kashamalizana na Simba na taarifa nyingi nyingi zikieleza hivyo.
Simba tumeona kuna barua ambayo Lakini
Then baada ya hapo haikueleweka imekuwaje, ikawa kimya ghafla mpaka dirisha limefungwa na mambo mengine, maisha mengine yameendelea, yeah, mpaka leo hii ambapo unazungumza kama kuna taarifa ambayo inamhusu yeye na Simba.
Yes, ni barua hiyo ambayo imetoka FIFA ikiwa inawaelekeza Simba kwamba wamlipe takribani dola elfu ngapi?
48,000.
48, ambayo ukiziconvert kama 110 hivi baada ya kuvunja mkataba na yeye.
Kama milioni 100 na kitu.